Kusivumilia, siku moja ndoto yako itatimia. Malumbano na zogo kwenye maisha kawaida kutokea, daima subira ndiyo ngao yako, nasi twataraji ubunge uwe wako. Twajivunia
Nyota na ing'ae Asenga we,
Wazee hata vijana twakungoja, kiongozi aliye bora muhimu kumchagua, mwenye sifa za madaraka.
Jamani, kuna watu wanacheza.
Kesha siku na mchana ukiomba, wazee hata vijana twakungoja. Nyota na ing'ae Asenga we, nakuombea. Nyota na ing'ae Asenga we, nakuombea. Kesha siku na mchana ukiomba, wazee hata vijana twakungoja. Kiongozi aliye bora muhimu kumchagua, mwenye sifa za madaraka, kura kumpigia. Kiongozi aliye bora muhimu kumchagua, mwenye sifa za madaraka, kura kumpigia. Wala tusimpe kisogo, maana ana sifa za kugombea, ili tuwafunge midomo wapinzani wote wanaochukia. Zaidi yake mimi mwenzenu sijaona.
DJ ananongwa. Kiberege oye! Magufuli oye! Mheshimiwa Naibu Waziri wetu wa Kilimo, kaka yangu Omar Mgumba, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa kata ya Kiberege, katibu wetu, wajumbe wa kamati ya siasa wa chama ambao mko hapa, wazee wetu, wagombea wenzangu, Mheshimiwa diwani, wagombea wa akiba wa udiwani, wakubwa wote, shikamoni. Leo tuna bahati ya kipekee na hasa Kiberege. Tunafanya mkutano wetu wa pili na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, swala ambalo la msingi katika jimbo letu, si ndio? Leo yuko hapa, ni mtoto wa Morogoro. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu na tunamshukuru kweli kweli kwa ujio wake, na tumemuomba hapa, bado anafanya mawasiliano ili kesho asubuhi kwenye kufunga kampeni pale Mwaya tuwepo na yeye. Piga makofi kwa naibu waziri ili akubali. Ndugu zangu, kama ambavyo nimetambulishwa, mimi naitwa Abubakari Asenga, mtoto wenu yule yule, sio? Niko hapa mbele yenu kuomba kura kwa mafiga mangapi? Ila hapa figa moja tayari nimeshalinunua lipo, yamebaki maana hilo moja hamwezi kuinjika nalo, itakuwa miujiza hiyo. Labda uinjike na mikono umeshikia sufuria ndio utaweza kupika, sio? Kwanza tunawashukuru sana kwa imani yenu ya kuendelea kuwa watulivu pamoja na kumpitisha diwani wenu. Maneno ya jamaa zetu yale mengi, na mwenyekiti wetu wa kata kila siku amekuwa akifafanua ukitetea chama chetu. Kwa hiyo tuko hapa, yaliyosemwa na yatakayoendelea kusemwa, lengo ni kuomba kura tarehe 28. Nataka kuwauliza wengi wenu mnapigia kura wapi hapa? Kituo gani cha kupiga kura? Hapa shuleni eh? Si ndio imesikia huku? Eh? Mmeshaenda kuangalia majina yenu? Mmeshaenda kukagua? Umeshajua namba ya jina lako? Sasa imebaki kukandamiza tu tarehe 28 mwezi wa 10. Kwa nini upigie mafiga matatu ya Chama cha Mapinduzi? Ni kwa sababu unataka maendeleo. Sasa unajiuliza, katika vyama vyote 15 vya urais, kipi kitakuletea maendeleo? Kipi? Rais yupi umeona amechukua mashamba akawapa wananchi? Yupi? Si ni Magufuli tu? Kuna rais wa upinzani hata siku moja amesema wananchi wapewe ardhi? Rais amefikia sehemu mpaka maeneo ya jeshi Ameyatoa kwa wananchi. Hapa mna swala lenu kubwa kuliko yote kuhusu shamba la Ulangakoo. Hii imekuwa kama historia. Mheshimiwa Naibu Waziri amesikia, na mimi mkinipa ridhaa, ikibidi hata na diwani wenu tutafunga safari kwenda Dodoma kuwaona wahusika mpaka tupate majibu, ili tufunge mjadala wa swala hilo. Hatuwezi kuwa na jambo moja miaka nenda miaka rudi miaka nenda. Na kwa bahati nzuri tu rais akusimama hapa akalisikia. Maanake kuna watu wa Mang'ula walikuwa na jambo lao, mnakumbuka? Kuna eneo lilikuwepo pale Mang'ula, lilikuwa kiwanda zamani, mnajua mjui, liliuzwauzwa kinyemela. Mheshimiwa Rais hakujali lilinunuliwa na CCM wala babake CCM. Sasa hivi kaeka ulinzi kalirudisha. Tunamuomba kesho kutwa akija tumwambie, baba, ili eneo tunalitumiaje? Tunapata kiwanda, tupate chuo ama tupate nini? Manake pamekuwa msitu na sasa majengo yale yanaweza kuwa hatari kwa jamii yetu. Kama Mheshimiwa Rais amerudisha vile, atashindwa na hili la Ulangakoo hili? Atashindwa? Maana katibu mimi ananiambia kila siku, katibu wa kata, hii Nongwa. Sasa nawauliza, mnavyoenda kupiga kura tarehe 28, nani wa kuondoa Nongwa hiyo ya shamba? Nani? Ni Magufuli, sio? Na heshima mtakayompa Magufuli ni kwa kumchagua kwa kura nyingi Kiberege, ili athibitishe kweli diwani wake alipita bila kupingwa na mkunungunika. Mtanunua Nongwa endapo diwani kapita bila kupingwa, rais anakosa kura. Na sisi kama wagombea ubunge, kwa sababu rais hawezi kuja hapa kabla ya tarehe 28, tunamuombea kura. Ndio maana tunarudia kuhusu rais, kwa sababu hatuna cha kufanya kama rais hakupata kura za kutosha. Wewe umeona kampeni zote hizi, rais anayekuja nani? Si ni Magufuli? Ukiangalia upepo unaonaje wewe? Si unaona ni Magufuli? Sasa ukimnyima kura Kiberege itakupata Nongwa. Na kwa maana hiyo ndio maana na mimi naomba kura. Na nimesikia kero zenu. La kwanza nimesema swala la Ulangakoo. Lakini kuna habari hapa za pesa zenu zilishaingia na zilishakuja, naambiwa, mkaambiwa maneno hivi ya skimu ya nini? Skimu ya nini? Mbona mtoe sauti? Uongo nini? Skimu ya sasa naibu waziri yuko hapa kwa kwenda kutupa majibu na kusaidia kufuatilia jambo hilo ili mpate ukweli. Nani mwingine kama sio kututuma sisi, na tayari diwani mnaye, ili tuende tukapambanie tupate majibu ya hii skimu yenu ambayo mliambiwa tayari iko mezani. Mheshimiwa Naibu Waziri kasema swala la barabara za kwenda mashambani. Katibu wa chama shahidi wa kata aliniambia hapa kuna kivuko cha kwenda kijiji cha Nyamisato. Tukawaomba hao wakandarasi wakaenda wakatazama, ni watu wenyewe pale. Nafikiri kuna vitu havijakaa sawa. Hata juzi nilimuuliza kuna vitu mnabidi vikae sawa, jambo lile lifanyike. Wenzetu hao wana vifaa vya kampuni ya ujenzi, mkitupa ridhaa tutaendelea kuwatumia kila weekend kufungua njia zetu, gharama inakuwa kidogo nafuu. Wanaweza kukuambia weka mafuta ama mlipe dereva, tunafungua barabara zetu. Sawa? Inawezekana. Mnakubaliana na hiyo? Na je, mtatupa ridhaa? Wangapi watatupa ridhaa tufanye hiyo kufungua barabara? Kuna swala la shamba, Mheshimiwa Naibu Waziri. Na mimi niliwaambia wananchi hapa, waliniambia gereza la Kiberege sio lina hekta 10,000 na ngapi? Wana hekta kwa ujumla 2500, lakini zinazolimwa hekta 300 tu, hazifiki. Kwa hiyo kuna hekta 1700 mashamba pori, wananchi wa Kiberege hawana pa kulima. Hivi rais akisikia siku hiyo hapo itakuwa balaa. Pori linafuga nyoka, hekta 1700 karibu. Watu wanabakwa, watu wanakabwa, hatari hii.
Sasa baba naibu waziri kaka yangu yuko hapa na kaka amelibeba. Ufanyike utaratibu, tunaomba na tutajenga hoja, wananchi wapewe kwa utaratibu maalum. Inawezekana ni eneo la gereza kubwa kwa sababu ya mipango mikubwa ya gereza baadaye, lakini kuna utaratibu wananchi wanaweza kupewa kuliko kuwa shamba poli. Na nawaambieni ukweli, kama ni kweli kuna hekta 2000 zinazolimwa hazizidi 300, kweli 1700 zinabaki kila mwaka, zinabaki. Mama zetu wanabakwa kweli, wanakabwa. Wazanaki wanasema wote manze ganyanza, wote hao wanaohusika na mambo hayo watakwenda na maji na watapata msukosuko kweli kweli. Lakini uzuri leo tuna Mbui yuko hapa, Mbui ambaye sekta hiyo ni yake, anaweza akafuatilia ukashangaa kesho kutwa tumepata majibu ya kuridhisha. Waambieni wenzenu wamchague Magufuli kwa kura nyingi. Siku Mheshimiwa Rais akija tumwambie baba, simama hapa, ulirudisha shamba kwa wananchi walime. Na wameondokana na kero zile za ubakaji na kupigwa. Kwa hiyo wakina mama, kwa maana hiyo, kwa ahadi hiyo, mtachukuana mkapige kura mapema tarehe 28, usidanganyike na msizani bila ya Magufuli sisi tutafanya miujiza. Hakuna. Rais amefanya kazi miaka 5, na nyinyi nawaambia sisi tunanongwa kweli kweli wa Tanzania sisi. Mtu mpaka afe ndio tunashukuru. Hatuwezi kumshukuru na kumsifia mtu akiwa hai kwa mambo yote ambayo rais amefanya. Kweli. Wangapi walifika kivukoni pale kwenye palipokuwa pana pantoni pale? Wangapi walishai kufika? Pantoni zilikuwa zinapinduka, wanakufa watu. Leo Ifakara ukifunga harusi, hujaenda kupiga picha kwenye daraja lile, harusi yako feki. Lakini anatoka mtu hapa, CCM haijafanya kitu. Na watu wanashabikia. Pale watu wanateleza tu, wanateleza, wanateleza, wanateleza. Haya, juzi nawaambia mfano mwingine. Tulikuwa na corona juzi, mnakumbuka? Yalisema mambo mangapi kuhusu corona? Rais katuongoza kutuokoa na corona. Leo mmesahau hapa, unakuja ushabiki wa kisiasa, unaenda kumpa kosa Magufuli. Mungu atakuacha wewe. Sisi tulikuwa tunavaa manini yale, manini yale. Mpaka wengine mpaka leo unaona pua zina alama kwa mabarakoa. Watu walijifukiza mpaka miti ya sumu. Dunia nzima shagala bagala, mara hili, mara hili, mara kula maharage mabichi yanazuia, mara sijui kula mchicha, mbegu za mchicha, mara tumevurugwa. Rais akasema tulieni. Virusi hivi vipo, lakini hofu inaua kuliko virusi. Na hivi virusi tutaishi navyo, maisha yataendelea. Watanzania fanyeni. Chadema wakasema Rais Magufuli muuaji. Mmesahau? Eh? Mmesahau nyie? Walitoka bungeni Chadema, mmesahau mnakumbuka? Wakasema rais muuaji, dunia nzima watu wanafungiwa ndani, yeye hataki kufungia watu ndani. Rais akasema hawa nitawapa nini mimi nikiwafungia ndani? Hebu tazama sisi sura zetu za kilimo, genge, kuuza mchicha, kuuza ndizi, tungefungiwa ndani kama Kenya na Uganda, mngekuwa na hali gani? Sasa rais aliyekutetea kiasi hicho unaenda kumnyima kura kweli? Kweli kabisa. Alafu Mungu atakuacha wewe? Sasa lazima kuwatetea na kuwaambia wenzetu wengine